Mheshimiwa Waziri, mimi nakupa pole, sio tu pongezi kwa kazi ambayo au wizara ambayo umepewa, wizara ya kushughulika na mtu. Hakuna kazi ngumu duniani kama kushughulika na mwanadamu. Mungu mwenyewe alifika mahali akagaili kumuumba yeye Mungu. Sasa wewe ndio umepewa mtu hapa, hata ukipanga muda mtu anaona bado, yani mwanadamu. Kwa hiyo mimi nakupa pole. Na nilitamani utoke Wizara ya Afya, umekuja huku na kuombea ubaki huko huko. Hii ndio wizara yako kwa misimamo yako na ahadi zako na utayari wako, huku kuna kufaa kwa mtu. Yaani duniani ni nafuu uhangaike na tembo na simba na nyau kuliko mtu. Ndio maana kushughulika na mke au na mume shughuli kubwa duniani zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Kwa hiyo hii wizara yako pole, na watu wa ustawi jamii poleni, na viongozi wa dini poleni, lakini pia niwapongeze kwa kuanzisha hili jambo. Hii ndiyo silaha kubwa hii. Na mimi naona watu wanasema tumechelewa, tumeharibikiwa. Hivi ndio tupo vizuri sasa dunia leo. Haya mambo yako wazi. Zamani mtu anabakwa wala una habari, ni jambo la kawaida ujue. Mimi nakumbuka 1980 binti alibakwa, watu wakashangaa kwa nini, anasema mbona jambo la kawaida tu. Jambo la kawaida ukisema wanakucheka, unasemaje mtu amebakwa? Umebakwa ndio baraka hiyo. Lakini leo vitu viko wazi, ulimwengu umekwenda vizuri. Psychologist wapo, watumishi wapo. Mkiona watu wanalalamika tumepona, watu wakinyamaza hatujapona. Hivi ndio tumepona sasa, pona. Na nimshukuru Mungu kwamba silaha ya kwanza duniani hii inatumika, kiti na meza. Anaandika Suleiman mfalme wa kuoa, profesa wa kuoa, wake 700, nyumba ndogo 300. Wewe mke mmoja na kutoa mafua, yeye wake 700, nyumba ndogo 300. Na ndugu mtangazaji, rafiki yangu, ukiona naendelea nipige stop. Kwangu hakuna jambo jipya. Kwangu hakuna jipya. Ufupi maonyesho, urefu uumbaji, mwembamba fahari, unene kupenda. Kwangu hakuna jipya. Kuna watu wengine hawana kiasi, ukimwambia ombea chakula anaombea mpaka vita vya Ukraine. Kwa hiyo ukiona naendelea hapa nipige stop rafiki yangu. Hakuna silaha kubwa duniani ambayo tunaisahau ni meza na kiti. Wanaorusha ndege za kivita huko Ukraine na Russia siku moja watarudi kwenye meza na kiti. Na hivi ndio tumekataa. Suleiman mfalme wa kuoa anaandika kwenye Mithali sura ya 12 ule mstari wa 21, anasema apendaye mafundisho, sura ya 12 mstari wa kwanza, anapenda maarifa. Dunia hii imekataa mafundisho wakati mwingine. Yaani watu kukaa hivi kuzungumza mazungumzo hawataki kabisa. Hata watu wanaolalamika juu mambo ya dini hawaendi kwenye nyumba za ibada. Hawataki waite makusanyiko ya ibada, wanaosali wachache, wengi hawataki, na hawataki yale mafundisho ujue. Yaani wale wale, mimi wakati mwingine naenda kwenye kitchen party, naenda kwenye send off, wale wale Wakristo wangu utaogopa walivyovaa kama wamesahau umri ujue. Kwenye kitchen party kama wamesahau umri wao, na ujue kila nguo ina mahali pake. Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. Ndio wale wale, wale wale hawataki mafundisho mnayowafundisha, wanavaa mpaka unaogopa ujue. Unafikiri amesahau umri. Hao hao, lakini ndio wako kwenye nyumba za ibada. Na kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Katika Rumi sura ya kwanza mstari wa 22, 23, 24. Na haya mambo yanatokea kwenye nyumba zetu. Anaandika Daudi kwenye Zaburi ya 74 mstari wa 20, nyumba zao zimejaa nini? Zimejaa ukatili. Na anaandika Suleiman katika sura ya 12 mstari wa 10, anasema huruma ya mtu mwovu ni ukatili. Kwa hiyo maisha yetu kimwacha Mungu na tukakataa mafundisho, tukakataa kukaa kwenye vikao. Na mkumbuke hatuna elimu ya malezi, hatuna elimu ya familia, hatuna elimu ya tabia za umri. Sababu watoto nao kuna tabia za umri, lazima upate elimu. Hatuna elimu. Mimi mwanangu umri huu ananiambia mzee umefeli, unafuga kuku. Aniona nimefeli, lakini kichinja ndio wa kwanza anadai paja. Lazima ujue tabia za umri. Hata kwenye ndoa kuna tabia za umri. Miaka 0, miaka 18 mpaka miaka 30 kuna tabia yake. Miaka 40 mkiingia kwenye ndoa ujue tabia za umri. Miaka 40 mwanamke mwanzoni alipokuwa na watoto na yeye anageuka kundi la watoto mwanamke. Anasema baba yenu akirudi nitasema, na watoto pia wanasema baba akirudi tutasema, wote watoto. Utakaa kama chifu. Ngoja aingie miaka 40, watoto wakubwa tayari. Duniani hakuna akili ya mwanamume, kuna akili ya mwanamke huyu. Mwanamke ndio amenifundisha kila kitu, hata baba amenitambulisha mwanamke huyu babako, mwamkia, angenitambulisha mbuzi ningemwamkia shikamoo.
Mama ndo anamfundisha kila kitu. Akifika umri huo sasa, tabia za umri hatujui ujue. Ndio maana tunakimbia nyumba wakati tabia za umri. Mwanamke akiingia miaka 40 anataka ajipambe, atoke, aendeshe gari kubwa, akae kwenye vikundi vya vikoba. Wewe sasa sisi tukiingia miaka 40 msongo, nafikiria kustaafu, hela inaisha. Umechoka kutunza watu, hutaki maswali, una amri moja, hutaki maswali. Mwanamke anaondoka na mwanamke anataka akuulize maswali. Hata kama mtu anapita nje, mwanamke atakuuliza ndani, anayepita nje nani? Mwambie kibaka huyo. Kwa hiyo tunahitaji elimu wapendwa, kwa kweli ni elimu. Psychologists wafanye kazi sana, viongozi wa dini wafanye kazi sana, tunahitaji elimu. Mungu awabariki wapendwa. Karibuni tarehe 6 mwezi wa 5 kwenye uchangiaji wa damu salama. Kama una sadaka una damu, njoo.